Naitwa Isaya Liomomo Shangai. Mimi nachokipenda kwa Msomera kwa uhamisho tunapofanyiwa na serikali. Ninapoishi maisha hapa ninaishi kwenda kulinda mtu. Kienda kazini, naenda Kenya, naenda Rwanda kuuza viatu, naenda Bukoba kulinda mtu, kulinda nyumba ya mtu. Kwa hiyo niliposikia hii wito ya serikali, nimesema bora nijitokeze. Kwa hiyo niende kuishi kumiliki ardhi kwa ajili ya kulima, kwa ajili ya kufuga mifugo zangu, kwa ajili ya kuweka familia yangu shule, maana familia walikuwa wananitegemea. Kwa boma tunaoishi familia ni kama wananitegemea mimi kijana mkubwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi wa vijana ambayo babangu tuko kama wawili watatu bado ni wadogo. Kwa hiyo kwa boma tunaoishi sasa hivi ni kama nategemewa. Kwa hiyo nilipoona hii wito ya serikali nikasema ni acha niichangie, nijitokeze kwenda Msomera kumiliki ardhi, kufanya kila kitu kinachowezekana nifanye, maana huku ninategemewa kama niende kulinda, kama niende kuuza viatu. Kwa hiyo hiyo ndio imenifanya nijitokeze kwenda Msomera.
Huko hauwezi kufanya kitu gani?
Hapa huwezi kufanya chochote, maana hata hapo ukileta bodaboda yako kuendesha shughuli zako za maisha unakamatwa. Mbo ukileta vitu vyako tu inakuwa ni ngumu kuhusika, au kusema hata niende kuuza viatu hapa, niende kwenye ile sokoni, au hii ni sokoni, acha niende kuuza ile viatu, inakuwa hailipi, haileti picha nzuri kwenye maisha. Kuna vijana nimesikia wameenda kule, kwa hiyo ni kama wamepata uhuru sasa hivi, wenyewe walindi, wengine wanaendesha pikipiki, wengine wanamiliki, mtu anafanya M-Pesa, mtu anafanya shughuli zake tu kwa kawaida kwenye maisha yake, na naona inafaa, ni kama inalipa.
Pikipiki.
Kwa hiyo hiyo kitu ndio imenifanya hata na mimi nikasema acha nijitokeze kwa hiari ni kuliko nije nilazimishwe. Mtoto anaamka saa 11, anajiandaa, anavaa nguo, anaosha, anainawa mguu. Pengine mvua inapokatika kwenye Ngorongoro tunaoishi hapa, maana kuna wakati ya masika, kuna wakati ya mvua. Mvua inanyesha, kuna wakati inakatika. Sasa mtoto anapoamka saa 11 anajiandaa kwenda shule, anatoka saa 12:15 kwenda shuleni. Sasa anapoanza hiyo mchakato, waenda anakutana na fisi, anakutana na chui au na simba. Akienda shuleni alitoka saa 11 kula chakula. Akitoka kwenda shuleni, akifika baada anaweza akasubiri mpaka saa 4 au sijui saa ngapi ndio aende kupata chakula. Kwa hiyo mtoto anapofundishwa darasani na mwalimu, mtoto anakuta asikilizi mwalimu, analala kutokana na uchovu wa kutoka mbali na kutokana na njaa kwa chakula kupata kwa muda mrefu. Kwa hiyo mtoto anakuta sio anasikiliza mwalimu, analala kutokana na urefu anatoka mbali. Kila mtu ambaye amejitokeza kwa hiari kujiandikisha au kujitokeza kwa hiari kutoka kwenda Msomera, namwambia tu atoke bila kulazimishwa. Kule Msomera inasemekana kuna kila kitu, kuna nini, kuna mwanzo mwanzo Msomera iliposemekana watu wanahama, mara kuna nini na nyoka inakula mtu, mawe anaongea, lakini hizo vitu hazipo. Si tumesema hiyo kitu haipo kabisa. Kwa hiyo kila mtu ambaye anajitokeza ajitokeze kwa hiari. Kwa hiyo hiyo kitu ambayo nawaambia. Zamani kabla watu hawajahama kutoka hapa, lakini kwa ndugu zetu ameenda huko kule, kuna ndugu yangu wa babangu alienda kule, akaenda kutuambia hakuna kitu anachoongea. Zamani ilikuwa inasemekana mawe inaongea au mara ukilala hapo unaamka huko katikati ya pori. Sasa unahamaje hapa, umelala hapa lakini unaamka huko katikati ya pori. Kwa hiyo hizo vitu hazipo, maana kuna ndugu zetu wameondoka na hajakutana na hizo changamoto zote.
Basi waambie vijana sasa.
Ninawaambia wa vijana wote wanao umri kama mimi au wengine ambao umri wao wameondoka, ninawaambia jaribuni, msije mkapoteshwa mkakaa hapa muda mwingi tumekaa, wengine wamesekea hapa lakini hakuna kitu cha maisha hapa.